Madarasa matatu hayana wanafunzi. Nipigieni makofi kwa ajili ya kazi. Niliwaambia kusanyeni mawe, nitaleta tipa, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitatafuta pesa, watoto wenu watasoma sasa hapa. Sasa tunayo kazi kubwa kwa shule zetu za msingi. Matokeo ya shule za msingi, nimetoka kwenye kikao cha ndani na wataalamu, tumeona nini cha kufanya. Matokeo ya shule za msingi hayajanifurahisha. Hali sio nzuri sana kwenye shule zetu za msingi, hali sio nzuri, matokeo hayalizishi. Sababu ziko za msingi, vifaa vya kufundishia ikiwemo madawati. Tuna upungufu wa madawati kwenye kata hii, watoto zaidi ya 1800 wanakaa chini. Jana nimetoka Nyamatongo, kata ya Nyamatongo, watoto zaidi ya 2000 wanakaa chini. Na hata huu ufaulu kwa sababu tu watoto wanakula samaki, wanakula dagaa, basi na wenyewe wanakuwa wajanja, lakini vinginevyo hali ingekuwa mbaya sana kwenye hili jimbo. Mimi naondoka na kwenda bungeni na kwenda kuzungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwenda kuzungumza na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Serikali za Mitaa Mheshimiwa Mchengerwa, Waziri wa Elimu, kuona namna ya kuongeza idadi ya walimu, na kwenda kuongea na Waziri wa Mali Asili kwa ajili ya kutupa kibali. Tuna msitu ambao Forest Buhindi, roho inaniuma. Tuna msitu hekta 17,000, alafu watoto wetu wanakaa chini. Mungu anionee huruma sana katika hili jambo. Hakuna kitu kibaya kama watoto kukaa chini. Yaani watoto wanakaa chini, anafanya mtihani mtoto wa darasa la 7. Anafanya mtihani mtoto wa darasa la 7. Shule ya msingi Irunda ina wanafunzi zaidi ya 1000. Madawati 69. Leo ndani ya ukumbi karibu nitoe machozi. Yale madawati 69 tu hayawatoshi hata kufanya mtihani. Watoto hao tena inabidi wakae chini katika kufanya mtihani wa darasa la 7. Alafu kwenye hiyo shule wamefanya mtihani watoto karibu 100. Wamefaulu watoto, yani waliofeli ni watoto kama 11 hivi. Mpigieni makofi mwalimu mkuu wa shule hiyo. Kwa kweli kama mtoto anakaa chini anafanya mtihani amekaa chini. Angalia tu hali ilivyo hapa Irunda hapa. Kutoka Irunda, yani Irunda sisi na Mwanza jiji. Yaani ukitoka ziwani kilomita 3 kutoka ziwani kuna watoto wanakaa chini. Kutoka kwenye jiji la Mwanza. Hili ndio jimbo la Sengerema, lakini nitawakomboa tu. Mheshimiwa Rais, ndugu zanguni, ameanza na miundombinu ya sekondari. Mama amekuta hapa wananchi wanachanga michango mpaka 40,000 kila kaya. Mheshimiwa Rais amesema hilo hapana kwa wananchi wa Tanzania. Mpigieni makofi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Anasema kila jengo litakalojengwa kwenye nchi hii la darasa linakwenda na madawati yake. Shule yetu hii inaletewa pesa kwa ajili ya kujenga shule ya watoto wa awali na madawati yao yatakuja kujengwa, kuwekwa. Swala la miundombinu ya madawati, Mheshimiwa Rais anawaomba mvute subira. Bajeti hii inakuja kurekebisha kabisa hilo swala la ukosekanaji wa madawati katika shule zetu.
Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii, kwa shughuli na kazi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Hamisi Mwagao Tabasamu, ambaye sisi tunamuita mkomunisti kwa maana mambo yake yamenyoka, hapendi kona kona, tunaridhishwa na namna ambavyo anashughulika na kero na changamoto za wananchi wetu. Kazi kubwa ya chama ni kuhakikisha tunawaunganisha serikali na watu wake, kuhakikisha serikali na watumikia wananchi wake, kuhakikisha kama kunazo huduma za kijamii na mambo mbalimbali ambayo yanatakikana yanahudumiwa. Sasa nisitumie muda mrefu sana kuzungumza, lakini niwape tahadhari vijana wenzangu. Tunafahamu tupo kwenye vyama vingi tangu 1995. Lazima niwape tahadhari vijana wenzangu, tusije tukatumika na vyama ambavyo kimsingi havina nia nzuri na taifa letu. Tunafahamu kunavyo vyama ambavyo kimsingi vimekuwa kama bendera inafuata upepo, havina hoja ya msingi wala havina ajenda ya msingi, vimekuwa na hoja ya mpata mpate.
Leo wanaamka na hili, kesho wanaamka na lile. Leo wataandamana, kesho wataamka na hoja nyingine ambayo sio za msingi. Kwa hiyo tujaribu kuangalia vyama tulivyo navyo sasa hivi ambavyo ni mbadala, kama tulivyotarajia kuingia kwenye vyama vingi vya siasa, tuone nia yake, lakini tuvipime na kwa Chama cha Mapinduzi na sera zake na watumishi wetu ambao tumewapa dhamana kama mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, kazi wanazozifanya na mheshimiwa rais, muone chama chetu. Tunahitaji muendelee kukiamini, muendelee kuona kama ni chama ambacho ni mkombozi ndani ya nchi hii, kama tulivyopigania uhuru tukiwa kama waasisi na tukiwa mstari wa mbele kuliko chama kingine chochote.
Ninaitwa Fadhili Cosmas Mwani. Hoja yangu ya kwanza ni swali. Kuna ukiritimba, ndugu mheshimiwa mbunge, katika mbolea na mbolea za ruzuku pamoja na viuatilifu na mbegu. Hivi vitu tumekuwa tukiletewa kama vocha, lakini sasa cha kushangaza tumekuwa tukiorozeshwa vitu hivyo havifiki kwa muda na wala tukifuatilia havionekani, na badala yake mtu ukiwa unataka mahindi labda kilo 2 unaambiwa ufuatilie mkoani. Je, ni serikali kupitia kwako mbunge, ni lini sasa wakulima tutatendewa haki hiyo?
Naitwa Kesi Lutambi. Mimi ndugu mbunge, nina kero moja. Tuna mkandarasi hapa ametuletea mnara wa Viatel, lakini hatujapata ruzuku ya kijiji. Amekuja mwenyekiti wa chama hapa, tulimweleza, lakini hata taarifa hatupewi ruzuku. Sasa hivi ameshapandisha kama minara miwili, kuna Voda, kuna Tigo. Sasa mwishowe sisi tumemuuliza mwenyekiti, wanapiga danadana. Kwa kuwa wewe umekuja hapa, hawa wenye minara hawa tunataka sisi tupewe ruzuku yetu ya kijiji. Kama wanashindwa waondoke.
Kwa jina naitwa Sylvester Kario Mwiga. Shule yetu inao watoto zaidi ya 1200 toka awali, lakini mpaka sasa tunao walimu wawili tu wa kike. Hivyo kulingana na idadi kubwa ya watoto wa kike shuleni kwetu, walimu wao huwa hawawezi kuwamudu. Ombi langu kwako Mheshimiwa Mbunge, wakati unapeleka mapendekezo kwenye Wizara ya Elimu juu ya walimu, tutazame kwa jicho la huruma sisi kijiji cha Nyalwambu kutuletea walimu wa kike kwa ajili ya kumudu na kuwameneji watoto wetu.